Picha inaanza, tunamwona mama fulani akiwa ametoka kuoga, lakini cha ajabu kuna mdada pembeni. Huyu mdada bado hatujamjua hapa yupo kwa ajili ya kazi gani. Wakati huyu mama akiwa anajifuta yale maji baada ya kutoka kuoga, sasa yule mwanadada pembeni akawa anamwangalia kwa macho fulani ya kumtamani mwanamke mwenzio kwa namna ya kimapenzi yani. Hii noma mzee. Hii unajua ina maana gani? Inamaanisha kwamba huyu binti ana michezo ajabu ajabu ambayo bado huyu mama hajaielewa ujue. Sasa baada ya muda bwana, bibia uzalendo kamshinda, yani amedhamiria kabisa ni kufanya mapenzi na mwanamke mwenzio. Sasa huku akiwa anamshangaa yule rafiki yake akaanza kumpapasa bwana, wewe usijaribu kunigusa wewe mwenda wazimu. Lakini unaambiwa bado bidada akaa nafusi ujue. We hebu niache kwanza, hebu toka nje, wewe umechanganyikiwa eh? Ah, bi mama akamsukumia na huko, unaambiwa bibi ndio kwanza, yani mizuka ndio inazidi kumpanda yani. We sasa hili ni pepo au ni nini hivi? Kwanza hebu naomba niulize jamani, hata kama ni ushamba jamani, naomba munitoe huu ushamba. Hivi unapataje hisia ya kumtamani mwanamke mwenzio kimapenzi? Maana hii kwangu ni maajabu. Hii ni noma mzee baba. Hii movie bwana inafaa kwa watu wenye umri kuanzia miaka 18 kwenda juu, maana balaa lake sio poa aisee. Baada ya bibie kukaza, mwisho wa siku Bimdashi kabidi achie mzigo bwana. Da, sijui kamgusa wapi Bimdashi bwana. Bimdashi kalegea hoi, Bimdashi kajikuta naye kaingia kwenye mtego. Si ndo akahamia kwenye kitanda. Mama tayari kaingizwa kwenye mfumo. Da, wadada wa mjini bwana sio poa. Sasa baada ya show kali bwana, bidada ndo akili inakuja sasa, anaanza kumwomba msamaha Bimdashi. Mama, mama tafadhali naomba unisamehe kwa hichi nilichokifanya, nimejikuta tu, naomba unisamehe mama yangu. Lakini cha ajabu Bimdashi akamjibu kwamba asante sana na nimependa sana show yako. Kiukweli katika maisha yangu sijawahi kuenjoy penzi tamu kama nilivyoenjoy leo, na umenifanya moyo wangu uwe na mahaba mazito juu yako. We patamu hapo. Sasa je, unajua story ilikuwaje? Sasa turudi nyuma kidogo ili uone hili balaa lilianzia wapi. Sasa ngoma ilikuwa hivi, tunamwona huyu mshikaji hapa, huyu mshikaji amekuja kumtembelea madam fulani hivi. Baada ya kugonga geti akaja mlinzi wa hiyo nyumba. Habari yako kiongozi? Vipi wewe ni nani? Na ulikuwa una shida gani? Ah, kiongozi samani sana, nilikuwa namuulizia Madam Elizabeth. Sasa nilipewa tu ramani, sijui ndo anaishi hapa au nimekosea. Sasa baada ya hapo mwamba akampigia simu kwanza madam na kumwambia kwamba kuna mgeni wako huku nje, vipi ni mruhusu aingie? Da, huyu mlinzi alikuwa na wenge balaa, lakini mwisho wa siku mwamba akakubalika kuingia ndani. Unaambiwa Bi Mshangazi alipomwona mwamba alifurahi sana kumwona. Ujue huyu bi mama bwana alikuwa anamtamani sana huyu mwamba kimapenzi, lakini ndo hivyo yani. Ujue mwamba anamchukulia huyu shangazi kama vile mama yake. Baada ya madam kumkaribisha mwamba ndani, akamwambia mshikaji kwamba jisikie uko huru, kwani wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Mwamba akashtuka kusikia yale maneno. Sasa madam akana mlazimisha mshikaji kunywa kinywaji. Mwamba aligoma, lakini mwisho wa siku ikabidi akubali tu. Mwamba akiwa peke yake akiwa ameshikilia kinywaji akawa anashangaa ule mjengo. Da, mwamba hakuwahi kuamini kwamba huyu mama kumbe alikuwa na utajiri mkubwa sana, alafu eti anaishi peke yake. Sasa baada ya muda ule mama akaja akamwambia mshikaji, sasa unasikia kipenzi, ningependa leo tutoke wote tukatafute sehemu tukae tujuane zaidi, kwa sababu si unajua tena huu ndo mwanzo wetu wa kujuana. Mwamba alijaribu kupinga lile swala, lakini mwisho wa siku akawa hana namna, ikabidi amkubalie tu madam. Alafu nakuomba usiniite madam, niite Elizabeth, sawa? Basi baadaye bwana madam akamuuliza mshikaji kwamba wewe unafanya kazi gani? Mwamba akajibu kwamba mimi nafanya kazi benki. Lakini mbona kama vile unaonekana unalipwa pesa ndogo sana? Ah, ni kweli kwangu mimi inanifaa tu, si unajua tena bado naanza maisha. Lakini nikupe hongera kwamba wewe ni mwanamke ambaye uliojiweza, uliojipata na kumiliki vitu vya thamani na mjengo mkubwa kama huu. Kiukweli ni jambo la kujisifia sana. Hongera yako mama. Lakini cha ajabu nashangaa, mbona huna hata mtoto, huna hata mume, shida ni nini? Na samahani sana kama nitakuwa nimekuuzi hili swali. Hapana, usijali, ni swali zuri. Ah, kiukweli nikuambie kwamba mimi katika maisha yangu, katika mishemishe zangu za kutafuta pesa, nilikamatwa nchini Canada kwa kosa ambalo sio langu na nilitumikia jela kwa kipindi cha miaka 25, na ndio maana sikuweza kufanikiwa kupata mume wala kupata watoto, kwa sababu muda wote wa maisha yangu niliutumikia nikiwa jela. Baada ya stori nyingi pale, madamu akamwambia kwamba inabidi uache hiyo kazi, nina kazi yangu special nataka nikupe, na nitakuwa nakulipa mara tatu ya mshahara unaolipwa na utakuwa unapokea mshahara wako kila wiki yani. Da, e bwana, mwamba alishangaa sana ujue, kwani pesa iliyotajiwa ni kiasi kikubwa sana cha pesa, shilingi milioni 10 kwa wiki. Kwa kazi gani ambayo unaotaka kunipa? Mbona bado sijakuelewa, unamaanisha nini? Mwamba akaambiwa kwamba kazi yako ni kunioa tu basi. Sasa mshikaji wake yuko nyumbani akaa analaumu, mbona mshikaji apokee simu zake? Na huyu mwamba ni mwamba ambaye wanakaa wote geto moja. Basi mwamba alikaa na bidada mpaka usiku bwana. Sasa ule madam bwana akaa anamlazimisha mshikaji kwamba asiondoke, abaki na yeye. Mchizi akamwambia kwamba lazima nirudi nyumbani kwa sababu kule naishi na mshikaji wangu, alafu hata hivyo bado ni mapema sana ujue, nitakuja kulala siku nyingine. Bimama si ndo akaanza kulia bwana. Da, unaambia madamu hakutaka kumuelewa kabisa mshikaji yani, akamwambia hapana, lazima ulale. Da, basi ndo hivyo, mwamba akashindwa kukaza.
Kalala na ule bimdashi. Basi unaambiwa baada ya hapo bibi ni kumsifia mwamba tu kwa shua aliyokuwa nayo. Mwamba na kitu heavy yani, mama kakielewa. Lakini mwamba yeye mawazo yako mbali kabisa, yani kama vile amelazimishwa kufanya hichi kitu yani. Usijali kipenzi, yani nitakupa chochote kile unachokitaka, ili mradi tu unikubali mimi niwe kama mkeo, nikuzalie watoto na nitakuwa nakulipa vizuri tu. Tafadhali naomba unielewe kipenzi changu, na kuahidi kama ukinioa nitabadilisha maisha yako yote na utakuwa mwanaume wa kipekee sana kwangu. Mwamba akawa bado hajatoa jibu kamili, lakini da, akimwangalia huyu mama ni kama mama yake kweli, ataweza kweli? Na akaangalia na njaa, yani hapo yuko katikati yani. Sasa kesho yake bwana, ikabidi mwamba amwelezee mshikaji wake kilichomkuta jana, na akaona kabisa hili ni zali la yeye kupiga pesa, lakini rafiki yake alikasirika sana kuona ile situation na kumwambia kwamba oya mwanangu, unapotea, yani unakubali kabisa kuwa kibenteni. Mungu wangu, rafiki yangu umepatwa na nini? Yani nakwambia kabisa kama ni hiyo tamaa basi imevuka kiwango. Ndugu yangu utakuja kunikumbuka ujue, mimi sikusapoti kabisa huu ujinga wako, yani huo ni uchafu. Hivi kwa mfano mama yako akatambua kwamba una mwanamke mwenye umri kama yeye, hivi atakufikiriaje? Ujue hiyo ni laana mzee. Mwamba tayari ameshaingia kwenye mfumo wa mshangazi, utamwambia nini sasa? Da, mwamba taratibu akaanza kumwelewa mshangazi na kuanza kumpenda. Da, mapenzi bwana hayajawahi kumwacha mtu salama ujue. Sasa leo mwamba anashangaa kumuona mpenzi wake hayuko sawa, kwani alikuwa anaonekana ni mtu kama vile mwenye mawazo hivi. Ikabidi amuulize, mama, vipi, mbona uko hivyo? Mbona umekaa kinyonge sana, una shida gani? Elizabeth kimya, amenuna tu yani. Mwamba ikabidi atafute nyimbo nzuri amwimbie mpenzi wake. Da, yaani mwamba alikuwa anamkosha sana bi mshangazi yani, mpaka mshangazi sometime ukawa unawaza kwamba hivi utaishije kama siku akimkosa huyu mwamba, lakini mwamba bado alikuwa hajalitambua hilo. Unaambiwa bibia akilala peke yake sometime usingizi hauji kabisa yani, yaani muda wote anamwaza mwamba tu. Hapa ameamka usiku wa manane, mawazo yapo kwa mshikaji tu yani. Sasa leo bibia akiwa na mwamba hapa, bibia akamwomba kitu mwamba, akamwambia kwamba mpenzi wangu, nataka ukanitambulishe kwenu kwa wazazi wako. Usijali mpenzi wangu, hilo ni swala dogo tu, muda si mrefu nitakupeleka ukamjue mama yangu. Kweli bebi wangu? Sasa ole wako nidanganye. Oh jamani, ina maana mpenzi wangu huniamini kabisa? Niamini bwana, kipenzi changu. Mimi nakuamini, lakini nyie mnabadilikaga. Bwana wewe unabadilikaga, nyie mnabadilikaga, mkishakutana wanawake wengine huko unaniona mimi sina maana tena. Yaani wewe. Sasa hatimaye leo mwamba ndio kaamua mpeleke huyu mpenzi wake kwenda kumtambulisha kwa mama yake ili kujiandaa kwa ajili ya harusi. Yaani mwamba amedhamiria kabisa kumuoa huyu mshangazi. Da, mwamba akakolea kweli kweli, yani unaambiwa. Sasa mama baada ya kuwakaribisha wageni ikabidi amuulize mwamba, sasa mbona amekuja peke yenu? Huyo mchumba yuko wapi? Naona sijui ndo amekuja na mama yake hapa. Mwamba akajibu kwamba mama, hapana, huyu ndo mke wangu ambaye nahitaji kumuoa. Nini? Unasemaje wewe? Mama unaambiwa alishtuka kinyama yani, akamchukua mshikaji na kutoka naye nje. Hivi mwanangu, umekosa nini wewe? Yaani kijana wangu mzuri kama wewe, yaani umekosa wanawake wote rika yako, umeamua umuoe mama. Mungu wangu, sura yangu nitaiweka wapi mimi? Yaani kule umeamua kumuoa mwanamke anayelingana umri zaidi ya mama yako na unamfanya awe ni mkeo. Hivi mwanangu, unalana au umerogwa na huyu mwanamke? Ina maana umekosa wanawake wote mpaka umeamua umuoe mama. Hivi mama, hauoni kama huyu mwanamke amenibadilisha maisha yangu? Yaani mama, mpaka nimefika hapa ujue gharama zote ametumia huyu mwanamke. Sasa mama, hauoni kama hapo ni urahisi kwangu? Jamani Mungu wangu, jamani Mungu wangu. Yaani mwanangu ndo umefikia stage hiyo. Sasa huo wanaume wako uko wapi? Hivi wewe ndo unaoa au wewe ndo unaolewa? Yaani vile ninavyosikia ving'asti kwa wenzangu, kumbe ndo mambo yenyewe ndo haya. Ndio mambo mnaofanya huko mjini eh? Yaani zile gharama zote alizotumia marehemu baba yako kukusomesha kumbe ni bure. Yaani umenitia aibu sana. Labda nikuambie kitu, kama hauwezi kuachana na huyo mwanamke, kuanzia leo mimi sio mama yako, na tena wengine yani uchukue uchafu wako muondoke, na uondoke usije kurudi tena hapa. Da, noma sana ese. Bi Mdashi alikasirika mbaya mbovu, yaani ni alichefukwa vibaya mno. Mwamba hakuamini kilichotokea ese. Basi baada ya hapo mwamba akaenda kumchukua mshangazi wake na kusepa zake yani, maana kulikuwa hakuna namna nyingine aisee. Mama vipi, mbona umenuna, kuna shida gani? Yaani mpenzi wangu huwezi kuamini, yaani yale maneno ya mama yako bado yananiumiza sana. Yaani ndugu zako wamenikataa, yaani hata sielewi nafanyaje yani. Mama usijali, mimi ndo mwenye mamlaka. Hayo mawazo ya mama yangu yasikuchanganye wala kukutia uenda wazimu. Mimi nimesha kuchagua wewe na wewe ndo mke wangu, tutakufa na kuzikana. Nishaamua hayo. Presha yako ni nini? Si bado tuko pamoja? Sasa shida iko wapi? Sasa unaambiwa muda wote mwamba alioishi na huyu bidada, huyu mwanamama bwana alikuwa na tatizo fulani yani, yaani huyu bimaza.
Kutokana na umri wake ikawa ni ngumu yeye kupata ujauzito. Sasa leo Bimdashi bwana akamshauri mwamba hapa, akamwambia kwamba mimi nahitaji mtoto, lakini mimi siwezi kupata mtoto sasa hivi kwa sababu ya umri wangu. Ninachotaka ufanye ni kwamba tafuta mwanamke, tembea naye, pata mtoto, lakini ule mtoto atakuwa ni wa kwetu. Lakini hauoni kama hiyo italeta shida baadaye? Maana utambue kwamba hili jambo ni zito sana kwa mwanamke mwingine kukubaliana nalo. Hapana, tutamlipa huyo mwanamke. Mume wangu, hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa. Mimi nahitaji mtoto mume wangu, na ninakuonea huruma wewe kwa sababu mimi ndo mwenye matatizo. Da, mshangazi unaambiwa anafanya kila namna yani, ili mradi tu asije akampoteza mwamba. Du, haya mapenzi sio poa mzee baba. Haya, ngoja tuone itakuwaje huko mbeleni, maana hili ni balaa ujue. Kunazuka jambo hapa. Mwamba leo wakati anafanya mazoezi ndio akakutana na huyu bidada hapa, akaona kabisa huyu bidada atamfaa katika ile jambo lake. Huyu dada alikuwa anaitwa Natasha, binti fulani mrembo sana, alafu alikuwa anajali sana mazoezi. Kwa hiyo akaona kabisa huyu binti ni mwanamke anayejali afya yake, kwa hiyo ananifaa. Basi unaambiwa baada ya stori mbili tatu, mwamba akaanza ukaribu na huyu bidada yani, na mwisho wa siku ikabidi ampange mchongo mzima ukoje. Mwisho wa siku bibi akaukubali ule mchongo, kwani aliahidiwa pesa nyingi sana kama atakubali. Okay, basi niachie namba yako. Okay, poa, haina noma, andika hapo. Baada ya kuandika namba ile, basi wakaagana wakaahidiana kwamba wataonana baadaye. Sasa cha ajabu, huyu Natasha kumbe ni mtu wa michezo, yani michezo, yani sijui mnanielewa, yani michezo, utaelewa tu, ngoja. Nyumbani kwake anaishi na mwanamke mwingine ambaye ni rafiki yake, lakini bwana hawa marafiki wawili bwana ndio wale wanaitana BFF, my BFF. Sasa BFF ndo hawa, yani huyu ni mtu na mumewe, yani kwa lugha nyingine ni kwamba hawa wanawake wanasagana, wana kwichi kwichi. Hebu dunia simama nishuke, mimi mengine mimi sijui bwana, maana hii ni maajabu.
Sasa hapa alikuwa anajaribu kumwelewesha mwenzio kuhusu ule mchongo alioupata.
Mimi na wewe tunahitaji hiyo pesa, kwa hiyo usijali wala nini, acha wivu wa kijinga bwana. Mimi ninaenda kufanya kazi tu, wewe unatambua kabisa ni jinsi gani ninavyokupenda wewe, kwa hiyo lazima nifanye kazi ili nikutunze mke wangu. Du, yani mwanamke mwenzio anamuita mke wake yani. Da, dunia imeisha. Na hawa bwana, huu mchezo wao waliuanza toka wakiwa shuleni mpaka leo wameamua kabisa kuishi kwa pamoja yani. Sasa bibi leo ndo ameletwa nyumbani ili kuja kuanza majukumu yake ya kazi kama jinsi alivyoambiwa. Natambua kwamba wewe ndio ule Natasha. Ndiyo mama, nadhani kwamba mume wangu alishakuambia kila kitu, kwa hiyo unaelewa dhahiri kilichokuleta humu ndani ni nini. Sasa ninachokuomba tu ni hichi kimoja, fanya majukumu yako kama alivyokuleta, na baada ya hapo unapita hivi. Sitaki mazoea kabisa na mume wangu, sawa? Kilichokuleta ni kazi tu basi, sio mwisho wa siku unaanza kuleta za kuleta hapa, itakukosti. Sawa mama, nimekuelewa. Basi bwana, unaambiwa baada ya kufika jioni, yani usiku namaanisha, mwamba akamfuata bidada na kumwambia kwamba hebu tangulia chumbani, mimi nakuja huko ili tufanye jambo letu. Basi mwanamama bila hiana bwana akaelekea chumbani bwana. Sasa baadaye tunamuona mwamba amerudi kwa mkewe akionekana amekasirika sana yani. Yaani mke wangu hata sielewi. Mimi ninahisi Natasha hayuko tayari kabisa kufanya kazi yetu. Yaani ni bora tu akaondoka yani. Kwa sababu kila nikienda pale yeye analia tu, yaani simuelewi kabisa ni ana mpango gani. Mume wangu hebu taratibu, bado sijakuelewa. Unamaanisha nini? Sasa mtu mzima kama yule analiaje sasa? Yaani mimi mwenyewe nashangaa yani, mpaka ananitoa kwenye lengo yani. Mizuka yote inanishuka. Kulipokucha asubuhi, mama akamuita Natasha na kumuuliza, wewe vipi? Kazi imekushinda? Mbona mume wangu analalamika kwamba hujampa kitu? Mama, mimi tangu nizaliwe sijawahi kufanya huu mchezo yani. Yaani ndio maana najikuta naogopa tu, samahani mama. Sawa, naelewa hujawahi kupata mimba kabla, na wakati wewe mwenyewe ulikubali kabisa kwamba utafanya hii kazi na ukasaini mkataba. Sasa shida iko wapi tena? Hapana mama, mimi nahisi kama hujanielewa. Sio kama nakataa mimba, ila ni kwamba mimi tangu nizaliwe sijawahi kufanya mapenzi, yaani mimi ni bikra. He, mama akashangaa. Lakini mama usikasirike, na kuomba tafadhali, leo nitajitahidi kufanya hili jambo yani, na ninakuahidi kwamba haitajirudia tena, na lazima kazi yangu nitaimaliza haraka sana. Sasa leo tena mwamba akaenda kujaribu, lakini ola, mambo ni magumu. Mkewe akamuuliza vipi, imekuwaje? Ah, achana nayo, mwanamke ni mshenzi. Asubuhi mwamba anatoka kwenda kazini, akamkuta huyo binti, akamwambia kwamba mke wangu alikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, kwa hiyo hebu mfuate chumbani kule, anakuhitaji. Baada ya hapo mwamba akaingia zake kwenye gari, kisha akaelekea zake kazini. Sasa baada ya pale bibi akaelekea moja kwa moja mpaka chumbani kwa madam. Sasa kufika pale bwana chumbani kwa madam, si ndo anamkuta madam anatoka kuoga. Sasa bibi kila kiuangalia ule mgongo wa madam, da e bwana, udenda unamtoka ujue, ameshaanza kumtamani mwanamke mwenzio kimapenzi. Da, huyu dada ana balaa ujue. Sasa ndo tunarudi mwanzo kabisa wa hii movie yetu ilipoanzia, tuliona balaa lilikuwaje aisee. Da, dada mbakaji huyu, yani kambaka mwanamke mwenzio bila hata huruma yani.
Si mchezo mzee. Mwenyewe nadhani unakumbuka tuliona jinsi mama alivyopewa michezo na huyu bidada mpaka mwenyewe akapagawa yani. Sasa unajua ni nini kilichotokea baada ya pale? Okay, tunaendelea pale tulipoishia yani. Unaambiwa mama alimsifia sana huyu dada, kwani alikuwa anajua mapenzi kumshinda hata mumewe yani. Da! Basi leo wanakunywa juisi hapa, wanashangilia na kufurahia kwamba leo wanaanzisha mahusiano mapya. Yaani unaambiwa ni vicheko tu. Mwamba jioni narudi kazini, anashangaa mke wake mbona kama vile kaboreka hivi. Yaani unaambiwa ni mikausho mikali tu. Alafu anaongea kwa dharau huku akiwa hajali wala nini yani. Mpaka mchizi akashindwa kuelewa inakuwaje. Wewe si nimeshakwambia kwamba sipo kwenye muda ya kuongea na wewe, kwa hiyo niache. E bwana, ndugu zangu niwaambie kabisa, hasa kwa wewe mwanaume, tafuta pesa bwana. Haya sio maisha mzee, achana na mishuga mami yani. Sasa unaona mwanetu hapa, hey, mambo anaanza kubadilika sasa. Mwamba usiku akiwa peke yake akawa anatafakari, huyu mwanamke amekuwaje, mbona amebadilika sana? Yaani kila akifikiria yale matukio ya mkeo aliyomfanyia, da, yani anashindwa kuelewa kabisa yani, mbona ghafla mkeo amebadilika hivi? Basi unaambiwa wawili hawa wakiwa peke yao, yani wao ni michezo tu. Sasa mara ghafla Mwamba akaingia, wakajifanya kama vile walikuwa wanapiga stori fulani hivi, yani kama vile hakuna kitu, na Mwamba hakuelewa chochote kinachoendelea, akaona kawaida tu, hawa si wanawake. Sasa Mwamba akamfuata Natasha kama vile kumuonya kwamba aelekee chumbani kwake, kwani yeye haruhusiwi mara kwa mara kuingia chumbani kwa mke wake mpaka yeye amruhusu yeye kuingia ndani humo. Lakini cha ajabu bwana, mkewe akamkingia kifua Natasha na akamwambia kwamba wewe ndio unatakiwa leo ukalale chumba cha wageni, kwa sababu kwanza nimechoka, alafu nahitaji kupumzika. Kwa hiyo mke wangu, mimi nikilala hapa nitakusumbua. Nimekuambiaje? Nenda kwenye chumba cha wageni, elewa basi. Da! Mwamba hakuamini aisee. Asubuhi Mwamba akamfuata mkewe na kumlaumu sana kwamba kitendo alichomfanyia jana hajakipenda kabisa yani. Mimi ni mume wako, kwa hiyo unapaswa uniheshimu. Sijapenda kabisa ile tabia. Sasa wewe unampigia kelele nani? Kwani kuna mtu aliyekulazimisha ulale humu ndani? Mimi ndio ninayepanga kila kitu humu ndani, kwa hiyo lazima ufuate sheria zangu. Sasa mambo ya kutaka kunipanda kichwani na kuomba we baba we, uishie hapo hapo ujue. Mwamba anaingia hapa anamkuta Natasha yuko na mkewe. Baada ya hapo ikabidi Natasha ampishe Mwamba aongee na mkewe. Hivi mke wangu, naomba uniambie ni kitu gani kinaendelea? Hauna muda na mimi. Yaani wewe muda wote uko na huyu Natasha tu. Sasa hivi huna muda kabisa na mimi yani. Vipi, mbona sikuelewi mke wangu? Nimeshakwambia wewe baba, hebu samahani, samahani kabisa. Hakuna haja ya kudiskasi mambo kama haya. Nipo kwenye mudi zangu, ushaanza kuniharibia. Nimeshakuambia kama umechoka si bora uondoke. Kwani unang'ang'ania hapa? Da, Mwamba kachoka yani. Yaani kweli yule mke wangu ninayekufahamu wewe ndio kunijibu mimi hivi? Ndiyo, umeyataka mwenyewe. Kwani ninaongea uongo kwani? Hapa ni nyumbani kwako au ni shobo zako tu yani? Kwenda mwana wa kwenda bwana, usinisumbue mimi. Oh, lale lalo. Kilanga koma. He. Sasa baada ya pale, leo ni siku nyingine, Mwamba anamshuhudia live mkewe yani da, hakuamini alichokiona. Anashangaa kumuona mkewe akiwa anafanya mapenzi na ule bidada Natasha. Yaani hii kitu ilimvuruga akili vibaya mno yani. Lakini cha ajabu mkewe wala hakujali wala nini. Akamwambia Mwamba kwamba chagua kimoja, kubaki au kuondoka. Huyu ndio mwanaume ninayempenda. Yani leo Natasha amekuwa mwanaume yani. Dunia ina maajabu. Mwamba alilaumu sana kwani aliumia sana moyoni. Yani mke wangu, niliamua kutengana na mamangu kipenzi, mamangu mzazi, nikaamua kutengana na marafiki zangu. Japo alikukataa, lakini mimi nilikuwa pamoja na wewe na kuacha kazi yangu kwa ajili yako. Leo unanilipa haya? Haki ya Mungu, wewe ni shetani na ninakuapia Mungu atakulaani wewe. Mwamba aliongea kwa uchungu mkubwa sana huku machozi yakimtoka. Da, inatia huruma sana mzee. Basi bwana, baada ya pale Mwamba akawa ameondoka kwenye ile nyumba, akashindwa kuvumilia. Leo amekuja kumtembelea yule rafiki yake ambaye aligombana naye kipindi cha nyuma sana, na huyu rafiki yake alimuonya sana kuhusu yule mwanamke, lakini hakutaka kumsikia. Lakini alipofika hapa akaambiwa, bwana, huyu mtu hapa hayupo, na kumbe amekuja mpangaji mwingine tofauti kabisa ambaye hamfahamu kabisa huyo jamani. Da, Mwamba akawa hana pa kwenda. Yaani Mwamba hana maisha tena. Mwamba si alizoea vya kupewa. He, leo limemkuta jambo yani. Da, bwana, hii movie inatufundisha sana ujue. Mwamba baada ya pale akaona hakuna namna, ikabidi arudi nyumbani kwao kijijini. Na baada ya kufika kijijini bwana, akabidi amueleze mama yake hali halisi ilivyokuwa. Da, mama yake alimuonea huruma sana, lakini japo alimwambia kwamba asirudi, lakini alimpokea tena. Ujue mama ni mama tu. Ikabidi tu ampe pole mwanae huku akiwa anamcheka, maana da alifanya ujinga sana. Basi kufikia mpaka hapa, ndugu mtazamaji, movie yetu imeishia hapa, na ninadhani utakuwa umejifunza kitu kutokana na movie hii.
Maana da sio poa isee. Ila nataka nikuulize swali, ewe mpenzi mtazamaji, hivi inakuwaje kuwaje mwanamke kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mwenzio? Hivi imekaaje? Hebu naomba kidogo tupeane ushauri katika comment hapo chini. Mimi naitwa King Rhino MC Seba, ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap, na hii ni chaneli yetu mpya bwana. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa familia hii ya Recap. Asante kwa kuangalia.